Labda nianze kusema tu kwamba mwezi Aprili mwaka 2021, wakati Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuwa akiwahutubia wananchi kupitia Bunge. Katika hotuba yake ile alisisitiza umuhimu wa kujikita katika utalii wa mikutano. Mkutano huu ni moja sasa ya utekelezaji wa azma ya Mheshimiwa Rais, na huu ni mkutano mkubwa wa pili. Mkutano wa kwanza ulikuwa mwezi Julai kuhusu mambo ya rasilimali watu, human capital, na huu sasa ni mkutano wa pili kuhusu mifumo ya chakula, food system. Tunasema utalii wa mikutano ni moja, ni sehemu ya diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo tunatekeleza diplomasia ya uchumi, lakini sasa ina maana gani kwa wananchi wetu? Kwa sababu mkutano kama huu mkubwa unategemea kupata washiriki kama 3,000, zaidi ya 3,000, 3,500. Sasa kila mshiriki akija hapa nchini anakuja na foreign currency, ananunua vitu vyetu, watoa huduma wapo. Kwa hiyo ina maana ana inject pesa katika uchumi wetu. Kwa hiyo hiyo ndo maana halisi. Na sisi Wizara ya Mambo ya Nje kupitia taasisi yetu ya AICC, chini sasa hivi ya kiongozi wake MD nzuri kabisa Bwana Mafuru, mnaona vitu vyake anavyofanya. Tuna mpango wa kujenga ukumbi mkubwa wa mikutano Arusha, Arusha International Convention Center, nadhani Convention Center, kitu kama hicho, na sio Dar es Salaam tu, sio Arusha tu, lakini Dar es Salaam, Zanzibar na Dodoma. Kwa hiyo hii ni mikakati ambayo tumeweka na AICC yenyewe imeweka kwa ajili ya kutekeleza sasa azma ya Mheshimiwa Rais ya utalii wa mikutano. Kwa hiyo nadhani mkutano huu kama unavyoona maandalizi almost yamekamilika, na nadhani kuna washiriki wameshaanza, na jana kulikuwa kuna briefing nzuri ambayo ilitolewa na mawaziri husika waheshimiwa, Mheshimiwa Waziri Bashe, Ulega vile vile waeleza vizuri kabisa kwamba malengo la mikutano na Tanzania itafaidika vipi especially katika kukuza sekta hii ya kilimo ambayo ni sekta muhimu katika uchumi wa nchi yetu, na akasema wako watu wengine wameshakuja na wametembelea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nadhani tumeanza vizuri na huu ni mwanzo, na mikutano mingine mingi tu itakuja kwa ajili ya kutekeleza azma ya Mheshimiwa Rais wetu ya diplomasia ya uchumi, lakini vile vile utalii wa mikutano. Asante, nadhani tumetembelea kila maeneo, kila kitu kimekamilika na ukumbi uko sawa, na baadhi ya session zimeshaanza kutokea, zimeshafanyika. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunawakaribisha participants wote waje kwa ajili ya mkutano mkubwa ambao umeandaliwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utakuwa vile vile na washiriki wa viongozi kutoka nchi mbalimbali. Tuna jumla kama marais 7 ambao wameconfirm kushiriki. Ukiona jambo kama hili linatokea kwenye nchi yako ni kwamba moja ni kwamba nchi ni salama, na ndio maana watu wote hao wanakuja kwa sababu kujua kabisa kwamba wakija hapa wanakuwa salama na wanashiriki katika mkutano vizuri na kutimiza malengo ya mkutano.